Katika bajeti ya 2017/18, katika mwaka wa fedha 17/18, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo inatarajia kukusanya na kupokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 97.5. Katika fedha hizo shilingi 11.3 bilioni ni ruzuku ya miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu na shilingi 62.8 bilioni ni ruzuku ya matumizi ya kawaida na mishahara kutoka serikali kuu. Shilingi 22 bilioni ni fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri na shilingi 750 milioni ni michango na nguvu za wananchi. Hadi Desemba 2017 jumla ya shilingi 20 bilioni .6 zimepokelewa sawa na asilimia 21 ya makisio ya bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 4.8 zimetumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Aidha, katika bajeti ya mwaka 2017/18 halmashauri ililenga kukusanya mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 22.5. Hadi Desemba 2018 shilingi bilioni 7.1 zimekusanywa sawa na asilimia 32 ya lengo. Ili kuboresha ukusanyaji wa mapato ya ndani, hatua kadhaa zimechukuliwa ambazo ni pamoja na kutumia mfumo wa kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato ya ndani, kukusanya operation ya ukusanyaji mapato mara kwa mara, kuimarisha timu za ukusanyaji na ufuatiliaji wa mapato katika kila chanzo cha mapato zilizo chini ya mameneja na kuimarisha takwimu za walipa kodi. Waheshimiwa wajumbe, huduma ya maji. Katika kipindi cha 2016/17 na 2017/18 halmashauri iliweka lengo la kupanua na kuboresha miradi ya usambazaji maji katika maeneo mbalimbali. Katika manispaa ya Ubungo jumla ya wakazi 670,377 ambao walikuwa sawa na asilimia 65 ya walengwa wote wanapata huduma ya maji hadi Desemba 2017. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo inaendelea kutekeleza miradi kadhaa ya maji ili kuongeza upatikanaji wa maji. Utekelezaji wa mpango wa miradi ya maji unakwenda sambamba na uanzishwaji wa miradi mipya ya maji, ukarabati na upanuzi wa miradi ya maji. Ujenzi wa mradi wa usambazaji maji katika mtaa wa Makabe huko katika hatua ya manunuzi. Mradi wa usambazaji maji Gogoni Kibamba unaendelea. Ukarabati wa mradi wa usambazaji maji katika mtaa wa Mpiji Magoe unaendelea. Upanuzi wa mradi wa usambazaji maji katika mtaa wa Kibwegere umekamilika na unafanya kazi. Upanuzi wa mradi wa usambazaji maji katika mtaa wa Kingazi A umekamilika na unafanya kazi. Ukarabati wa mradi wa usambazaji maji katika mtaa wa Kiluvya unatarajia kuanza robo ya tatu. Waheshimiwa wajumbe, huduma za kiutawala. Katika kipindi cha mwaka 2017/18 halmashauri iliweka lengo la kuboresha mazingira kufanyia kazi kwa watumishi na waheshimiwa madiwani kwa kufanya yafuatavyo: kujenga ofisi za manispaa ya Ubungo. Hadi sasa mradi huu katika hatua ya upembuzi yakinifu wa eneo la ujenzi. Ujenzi utaanza kipindi taratibu zikikamilika. Kununua vitendea kazi mbalimbali kama kompyuta, magari kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato, hasa ukizingatia halmashauri yetu ni mpya. Hadi sasa ina gari ya double cabin yamenunuliwa. Jenereta kubwa limenunuliwa kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa huduma za kijamii muda wote pindi umeme wa TANESCO unapokatika. Upatikanaji wa stahiki za watumishi na waheshimiwa madiwani unaendelea kuboreshwa kutokana na upatikanaji wa fedha. Waheshimiwa wajumbe, katika kutekeleza bajeti ya mpango wa maendeleo kwa mwaka 16/17 na 17/18 zilizojitokeza changamoto kadhaa, hususan ufinyu wa rasilimali kulinganisha na ukubwa wa mahitaji, hali halisi ya utoaji huduma, kuchelewa kwa fedha na baadhi ya miradi kutoka serikali na upungufu wa wahandisi kwa ajili ya kuandaa BOQ za miradi, na hivyo kupelekea taratibu za manunuzi kuchelewa na miradi ya maendeleo kuchelewa kuanza kutekelezwa kwa mujibu wa mpango kazi. Hata hivyo, napenda kuchukua fursa hii kupongeza waheshimiwa madiwani ambao kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kata zao wametoa michango ya kusaidia na halmashauri katika utoaji wa huduma za wananchi. Tunaomba jitihada hizo ziendelee katika utekelezaji wa bajeti 2018/19 itakayopitishwa leo. Waheshimiwa wajumbe, makadirio ya mapato kwa mwaka huu 2018/19. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa mwaka 2018/19 imekadiria kufanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 98 milioni 238 laki 193 na shilingi 600 bila senti kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato, ikiwa ni ruzuku kutoka serikali kuu, mapato yake yenyewe, wahisani na michango ya wananchi katika fedha Hizo mapato ya manispaa on source yanatarajiwa kuwa shilingi bilioni 25 milioni 691 laki 278 elfu bila senti, na ruzuku kutoka serikali kuu na wafadhili ni shilingi bilioni 71 milioni 796 915 na 900 laki 915 na shilingi 600 bila senti, na wananchi wanatarajia kuchangia halmashauri kwa shilingi milioni 750. Waheshimiwa wajumbe, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa mwaka 18-19 imekadiria kutumia fedha kiasi cha shilingi bilioni 98 laki bilioni 98 milioni 238 laki 196 na 600. Kati ya fedha hizo bilioni 76 na milioni 607 laki 7 ni matumizi ya kawaida ya mishahara ambayo ni sawa na asilimia 78 ya bajeti yote ya halmashauri, na shilingi bilioni 21 milioni 631 na 29,900 ni fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo sawa na asilimia 22 ya bajeti yote. Waheshimiwa wajumbe, kwa mwaka 2018-19 halmashauri inatumia jumla ya shilingi bilioni 71 milioni 796 laki 915 na shilingi 600 bila senti, ikiwa ni ruzuku sawa na asilimia 100 kutekeleza vipaumbele vya maendeleo na maeneo ya utoaji huduma. Katika fedha hizi za mishahara bilioni 61 na milioni 923 laki 4 na 32 na 600 bila senti, ikiwa ni mishahara na matumizi ya kawaida, ni shilingi bilioni 1 milioni 593 laki 213 na shilingi 500 bila senti, na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 8 milioni 280 laki 269 na 500 bila senti. Fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha mfuko wa afya, yani Health Basket Fund, fedha za ruzuku wa maendeleo kujenga uwezo, yani Local Government Capitation Development Grant, na fedha za programu ya maji vijijini, yani RWSSP, fedha za mfuko wa jimbo CDF, na programu ya elimu bure msingi na sekondari. Waheshimiwa wajumbe, halmashauri kwa kipindi cha mwaka 2018-19 itatumia shilingi bilioni 25 milioni 691 laki 278 bila senti kutoka mapato ya ndani na matumizi mengineyo, mishahara, miradi ya maendeleo na uchangiaji, yaani cost sharing. Aidha, bilioni 12 milioni 600 laki 7 na 60 na 400 bila senti zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo sawa na asilimia 49, na shilingi bilioni 8 milioni 307 laki 173 na shilingi milioni na shilingi 600 bila senti sawa sawa na asilimia 32 zitatumika katika maeneo ya uendeshaji wa shughuli za ofisi, na shilingi bilioni 191 milioni 544 bila senti sawa na asilimia 1 zitatumika katika kulipa mishahara ya watumishi, na shilingi bilioni 4 na milioni 591 laki 8 bila senti ni uchangiaji, yani cost sharing. Waheshimiwa wajumbe, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo imekidhi vigezo vya kutenga asilimia 60 ya fedha za mapato yake ya ndani katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Jumla ya shilingi bilioni 12 na milioni 600 laki 7 na 60 na 400 bila senti sawasawa na asilimia 60 ya fedha za mapato ya ndani zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na shilingi bilioni 8 na milioni 498 laki 717 na shilingi milioni 600 bila senti sawa na asilimia 40 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na mishahara. Waheshimiwa wajumbe, katika kufanikisha malengo ya bajeti ya mwaka 2018-19 kuimarisha utawala bora na utoaji wa huduma kwa jamii na kujenga jengo la ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambapo kiasi cha shilingi bilioni 3 kimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo kwa mwaka 2018-19. 2, kuongeza uboreshaji ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kutumia mfumo wa kielektroniki kutoka shilingi bilioni 22.5 bilioni hadi sasa shilingi bilioni 25.7 kwa mwaka wa fedha 2018-19. 3, kuboresha utoaji huduma kwa wananchi kwa kutekeleza miradi ya maendeleo, hivyo kiasi cha shilingi bilioni 21 milioni 631 na 29,900 zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kwa mwaka wa fedha 18-19. 4, kuboresha utoaji huduma kwa afya na kununua madawa ya vifaa tiba, kujenga na kuboresha miundombinu ya afya katika hospitali ya Sinza na vituo vya afya na zahanati. Jumla ya shilingi bilioni 8.2 zimetengwa kwa ajili ya mwaka wa fedha 18 na 19. 5, kusimamia na kutoa mafunzo, ziara stahiki na posho za waheshimiwa madiwani Pamoja na wajumbe wenye viti wa serikali za mitaa, ambapo kiasi cha shilingi milioni 235 laki 9 na 23 na senti 28 zimetengwa kwa ajili ya fedha mwaka 2018-19, ambapo eneo hili kwa mara ya kwanza tumepandisha posho za wajumbe kutoka shilingi 5,000 kwenda 20,000 tofauti na mwaka uliopita wajumbe kwa mwezi tulikuwa tunawalipa shilingi 5,000. Sita, kuboresha miundombinu ya barabara kwa kujenga madaraja, makalavati, barabara kiwango cha lami, kufanya matengenezo ya kawaida ya barabara muda maalum, maeneo korofi, njia za waenda kwa miguu, ujenzi wa vivuko vya waenda kwa miguu na mifereji na barabara za manispaa. Jumla ya shilingi bilioni 1.4 zimetengwa kwa mwaka wa fedha 2018-19. Saba, kukuza uchumi na kujenga miundombinu katika sekta za afya, elimu, maji, masoko na kutoa ardhi. Kulipa fidia maeneo yanayotwaliwa kwa ajili ya uwekezaji. Hivyo kwa mwaka wa fedha 18-19 kitengo cha uthamini kimetengewa shilingi bilioni 1 na shilingi milioni 200 bila senti kwa ajili ya kutekeleza shughuli hizo. Nane, kutoa mikopo kwa wanawake na vijana kwa mujibu wa miongozo ya kitaifa ili kuchochea maendeleo ya ukuaji wa kipato cha wananchi, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 144 laki 4 na 28 na senti 98 zimetengwa kwa ajili ya mwaka wa fedha 18-19 kwa ajili ya vijana na wakina mama. Tisa, kuimarisha kujenga miundombinu ya michezo kwa viwanja pamoja na kijiji cha michezo, ambapo kiasi cha shilingi milioni 100 kimetengwa na halmashauri, pia kiasi cha shilingi milioni 50 kuanzisha mashindano ambayo yatakuwa ndani ya halmashauri yetu ya Meya Cup. 10, kupongeza kiwango cha uzoaji taka ngumu, kuongeza kiwango cha uzoaji taka ngumu wa manispaa kwa kununua magari na mitambo pamoja na vifaa vya kisasa vya mazingira. Jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa mwaka wa fedha vimetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo. 11, kujenga na kuboresha majengo ya utawala miundombinu, ofisi za walimu shule ya msingi na sekondari, kiasi cha shilingi milioni 300 kimetengwa kwa mwaka wa fedha 2018-2019. 12, kuboresha utoaji huduma za ushauri na ugani kwa wakulima na wafugaji. Hivyo basi kiasi cha shilingi milioni 120 laki 227 elfu na shilingi 200 bila senti kimetengwa kwa ajili ya marekebisho ya baadhi ya miundombinu na ujenzi wa banda la maonyesho Nane Nane Tungi Morogoro. 13, kuboresha huduma ya usambazaji maji na salama kwa wananchi. Hivyo kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 303 129 laki 1 na 29 na 500 kimetengwa kwa ajili ya miradi ya maji kwa mwaka wa fedha 18-19. 14, kuboresha huduma za afya kwa wazee, kuhakikisha kuwa kila mzee aliyetambuliwa anapata kadi ya bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Hivyo kiasi cha shilingi milioni 60 kimetengwa kwa ajili ya mwaka wa fedha 18-19. 15, kupanua wigo na kutolea huduma za afya kwa jamii kwa kujenga hospitali ya wilaya ya Ubungo kwa mwaka wa fedha, kiasi cha shilingi milioni 100 kimetengwa kwa ajili ya mchakato wa uthamini na kwa ajili ya kupata eneo la ujengaji wa hospitali hiyo. 16, kufanya ujenzi wa machinjio ya wilaya ya Ubungo ikiwa ni mkakati wa kukuza mapato. Hivyo kwa mwaka wa fedha 2018-19 kiasi cha shilingi milioni 150 kimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa machinjio ya kuku ya kisasa pamoja na kufanya upembuzi yakinifu kwa machinjio ya kisasa ya ng'ombe Luguruni. 17, kujenga kuboresha ujenzi wa masoko ya halmashauri. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo imetenga kiasi cha shilingi milioni 450 kwa ajili kimetenga shilingi milioni 450 kwa ajili ya bajeti ya 18-19 sababu ya kuandaa na kuboresha masoko ya halmashauri. Waheshimiwa wajumbe, hitimisho. Mpango wa bajeti umejikita katika kuleta maendeleo endelevu pamoja na mpango wa maendeleo wa miaka mitano, yaani 2016-17 na 2020-21 na dira ya maendeleo ya taifa 2025 ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Hakuna budi kila mwananchi, waheshimiwa madiwani na watendaji, kushiriki kikamilifu kutumia fursa zilizopo katika kuleta maendeleo ili kuondokana na umaskini. Waheshimiwa wajumbe, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha bajeti ya mwaka 2018-19 katika kikao cha baraza tukufu kama ilivyoainishwa na kwenye kitabu cha bajeti. Naomba kuwasilisha. Asanteni.